Taasisi zenyewe za wanahabari zina changamoto kubwa sana, na ukitaka kujua ni jinsi ambavyo wale tunaojaribu kufanya nao kazi, na tutoa mfano mzuri. Kumekuwepo na shughuli za serikali za kwenda, kwa mfano rais anasafiri. Sisi kwa mfano pale Jumikita tuna wanahabari nchi nzima, wako vijana wazuri wanaweza kufanya hizi kazi. Wanasema mkurugenzi ndugu Kipangala, wanasema rais akitaka kufanya shughuli au taasisi yote ikitaka kufanya shughuli, si wanahabari wa aina hiyo walioko kwenye digital space hawaonekani kama ni sehemu muhimu ya masuala muhimu ya kitaifa, lakini ni muhimu kwenye masuala wanaita kupush, kwamba serikali na private sector mnapotaka mambo yenu yawe pushed, kwamba hawa ni watu wa kusukuma, lakini sio watu ambao wanaweza kuwa kwenye mambo serious. Na nafikiri kwa mfano ambao ameutoa dada yangu na wengine wameshautoa, kama tunafuatilia kinachotokea nchini Kenya kwa mfano, serious message hazikuwa threat kwa serikali kutokea kwenye sehemu nyingine, zimetokea kwenye digital space. Kwa hiyo ipo hiyo, kuna kufikiri kwamba watu walioko kule sio sehemu, hawako kwenye kitovu chenyewe. Na nafurahi kwamba rais juzi alijaribu, na kwa kweli na mimi naungana na watu waliosema ile hotuba ni hotuba muhimu ya kihistoria kwenye safari yetu ya kujadili mwelekeo wa vyombo vya habari, na tujafanya kwa kweli nafikiri vya kutosha. Kipo kitisho cha kiuchumi na wamekisema, kimejadiliwa sana, lakini nalo kuna sehemu mbili. Mtaalamu alianzisha uchumi wa taarifa, information economics, Professor Stiglitz, Nobel Prize laureate, hivi karibuni ameandika kitabu, nadhani ni moja ya vitabu vinavyojadiliwa sana, vitabu vitatu vikubwa sana vinavyojadiliwa sana duniani, The Road to Freedom. Na kuna swali anauliza, ni uhuru kwa ajili ya nani? Amemnukuu mwanafalsafa Isaiah aliyesema kwamba freedom for the wolves and the consequences for the lambs. Sasa ukiwa na vyombo vya habari, na hasa kwenye digital, tunazungumza sasa kwa digital, ambavyo ama kwa sababu zilizo ambazo ni systemic au za kimazingira tu, viko weak kiuchumi. Na kubaliana dadangu kwamba pia ni swala ni kweli la mjadala kwamba kama mtu uko kwenye space ya digital unasemaje hakuna fursa, lakini kuna systemic challenges ambazo lazima tuzi unlock. Kama una vyombo vya aina hiyo au una wanahabari kwenye space ya aina hiyo, sehemu ya pili ya uchumi ambayo tunasema ni the information economy. Sasa huo ni mfumo mzima. Una uchumi wa habari zenyewe, wa taarifa zenyewe. Wanahabari wako kule, lakini wanahabari hawa ndio, au sehemu ya mawasiliano na habari ndio sehemu muhimu zaidi kwenye hicho kinachoitwa the information economy. Kwa kama kuna hali tete upande mmoja, actually hata hiyo thinking, hizo analysis tunazotaka hatuwezi kuziona. Sasa najua zipo initiatives ambazo wanahabari wenyewe wanaweza kuzichukua ndani ya vyombo vyenyewe, lakini ni muhimu pia kwa taasisi, wadau na wengine kufikiri zaidi. Ziko fursa nyingi, pamoja na kwamba zipo hizo za kimfumo, lakini sisi na wenzetu ambao tuko kwenye hiyo space kwa mfano tunakubali kwamba yako mambo hatujayafanya vya kutosha ili kuweza kuzichukua fursa hizo, na kubwa ni uwezo wa wanahabari wenyewe kutafuta maarifa kila siku ili waweze kufanya kazi nzuri zaidi na kuweza kutap hizo potentials zoko kwenye eneo hilo.